Unaangalia Juu Media.
Naam, hujambo mtazamaji, kukaribishe tena kwenye kipindi cha Afya Yako, ambapo siku hii ya leo mezani tupo na mada inayohusu msongo wa mawazo kwa mama mjamzito, ambapo nimemwalika mtaalamu wa masuala ya saikolojia ambaye yeye hapa atapata kutudadavulia na kuyasawili yale yote ambayo yanahusiana na mada hii. Upo nami Barnaba Benson, nikualike uambatane nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Naam, mtaalamu, habari za sasa hivi?
Salama.
Naam, jisikie uko nyumbani kabisa.
Aise, shukran sana.
Pengine tukianza na maana halisi ya msongo wa mawazo ni nini hasa?
Msongo wa mawazo ni matokeo ya kujaribu kutatua jambo ambalo huliwezi. Kwa hiyo ndio maana unaona mtu anakuwa katika ile hali. Ndiyo.
Pengine sasa ni nini athari ambazo mama mjamzito anaweza kuzipata kutokana na msongo wa mawazo?
Athari zipo nyingi, ila athari mojawapo ni kwamba zile athari za kimwili, kwamba kwa mtoto tuseme tayari ni mtoto yule anayezaliwa, tunasema kwamba kutakuwa kuna shida kwamba atazaliwa mtoto ambaye atakuwa na ulemavu ambao tunasema kwamba unaweza kuwa ni midomo ya sungura au vile vile inaweza ikawa ni uti wa mgongo. Alafu vile vile athari nyingine inaweza ile tunasema kwamba ni kuwa na ile tunasema ni PTSD au tunasema kwamba ni post traumatic stress disorder, ni ile kiwewe. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo au changamoto anaweza akazipata mama mjamzito ambaye atakuwa na msongo wa mawazo.
Nikurudishe nyuma kidogo, kuna ugonjwa umesema ni mdomo wa sungura, kwa lugha rahisi zaidi ambayo mtazamaji anaweza kuelewa ni kitu gani hasa?
Midomo ya sungura tunasema kwamba ile ni hali ya mtoto kuzaliwa, anakuwa yani mdomo wake inakuwa kama unavyomuona mnyama sungura jinsi alivyo. Kwa hiyo ndio maana tunaita ni midomo ya sungura. Kwa hiyo limekosekana jina la moja kwa moja la tukaita ile hali ambayo mtu anakuwa nayo.
Aha, sawa sawa kabisa. Sasa tukija kwenye uwanda mzima wa kiafya, pengine ni hali gani ya kiafya ambayo inaweza kumfanya mama mjamzito akumbane na msongo wa mawazo?
Hali ya kiafya tuseme kwamba kuwaga kuna matatizo mbalimbali ambayo yanatokea kiafya. Tuseme kwamba msongo wa mawazo, sababu ambazo zinafanya mama mjamzito apate msongo wa mawazo inaweza kuwa ni sababu za kiuchumi, sababu za kidini, sababu hata za kiafya na sababu za kiafya kwa upande wa akili. Sababu za kiuchumi tunasema kwamba ni ile hali ya kwamba
Mjamzito akumbane na msongo wa mawazo.
hali ya kiafya tuseme kwamba kuwaga kuna matatizo mbalimbali ambayo yanatokea kiafya. Tuseme kwamba msongo wa mawazo, sababu ambazo zinafanya mama mjamzito apate msongo wa mawazo inaweza kuwa ni sababu za kiuchumi, sababu za kidini, sababu hata za kiafya na sababu za kiafya kwa upande wa akili. Sababu za kiuchumi tunasema kwamba ni ile hali ya kwamba inafika wakati anakuwa kama ni mama tayari anakuwa amesha mfanya biashara, akipata ujauzito akasikia kwamba labda biashara yake imeharibika au biashara yake imeungua au katika namna yoyote, au kama ni pesa amepoteza. Kwa sasa ule wingi wa pesa au kile kiasi cha pesa kinaweza kumfanya akaanza kuwaza. Tukumbuke kwamba mawazo au msongo wa mawazo ni matokeo yanayotokea au ni ile hali ambayo ipo kwamba jambo hauwezi ukalitatua lakini unataka kulitatua. Sasa tunaweza tukaona moja kwa moja kwamba kujaribu kutatua kitu ambacho hakiwezekani, na maana mwisho wa siku unaanza kupata ile msongo wa mawazo.
Pengine sasa kuna faida zipi sasa ikiwa mama mjamzito atapewa elimu kuhusiana na masuala haya ya msongo wa mawazo?
Faida zipo nyingi na mara nyingi huwa inatakiwa iwe hivyo, kwa sababu tayari mama mjamzito au mwanamke akishaanza akipata ujauzito huwa tunasema kwamba kumweka mazingira salama, kusipokuwepo na makelele na kumpa taarifa ambazo tunasema kwamba kwa mfano tukiangalia zile sababu tatu kule juu kwamba hata kama kutakuwa amefiwa au kuna taarifa ambayo au hata kama unataka kumfukuza kazi, inabidi umtengenezee mazingira ambayo hayatamfanya awaze, sababu msongo wa mawazo ni matokeo ya kuwaza sana jambo ambalo hauwezi ukalitatua, lakini unahisi unaweza ukalitatua na haiwezekani. Kwa sasa ni vitu kama hivyo ambavyo anatakiwa sasa mtu au kama jamii, inaweza kama mume wake, ndugu zake au watu wake wa karibu, wanatakiwa sasa wamuangalizie. Ndio maana mama mjamzito tunamuingiza kwenye makundi ya watu wasiojiweza, kwa sababu anahitaji msaada, ni mtu tegemezi kwa wakati ule pale, anahitaji kulindwa, sababu asipolindwa inaweza ikatokea Mazingira, changamoto yoyote ambayo ikampelekea sasa akapata msongo wa mawazo, mwisho wa siku akahasiri hadi kile kiumbe kilicho tumboni, kwa sababu tunasema kwamba wale watoto watapata changamoto. Tunasema mwisho wa siku tunasema kwamba kuna kitu kinaitwa ni kuna homoni fulani inaitwa ni cortisone. Cortisone ina maana kwamba cortisone ile ni homoni ambayo tunasema kwamba itamfanya kiwango cha sukari kizidi mwilini. Vile vile kiwango cha sukari kizidi mwilini, ina maana oxygen inashindwa kusambazwa mwilini. Tunapata yale matokeo tunaita ndio ile inasema ni physiology disability au disorder, kwamba mwili unakuwa ujiwezi, yani ule function ya mwili inakuwa iko stable, inakuwa iko proper, inakuwa uncommon. Kwa mwisho wa siku unakuta kwamba huyu mama matokeo yanatokea kama hayo.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana. Sasa umejibu vyema. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu hapa, tumeegemea zaidi kwenye upande wa mama mjamzito. Pengine kuna tofauti yoyote ya msongo wa mawazo kati ya mama mjamzito na mama ambaye hana ujauzito?
Tayari kuna neno amesema mama mjamzito na mama ambaye sio mjamzito au mwanamke ambaye ana ujauzito na wewe mwenye ujauzito ambao tunamuita ni mama mjamzito. Kwa hiyo ndio tofauti mojawapo ya kwanza. Tofauti ya pili, tofauti ya kwanza ni katika maelezo, tofauti ya pili ni katika ile hali. Huyu ana ujauzito, huyu hana. Tofauti ya tatu ni kwamba tayari kwamba huyu atakuwa ameshabeba kiumbe ambacho sasa atatakiwa katika mazingira salama. Atatakiwa kwenda mazingira ambayo atajisubject au atajipose katika namna ya kuasili kile kiumbe, kuja kuleta athari mbele, kuzaa mtoto labda mwenye changamoto za kimwili. Kwa hiyo huyu ambaye ana ujauzito, na maana anaweza akaenda mazingira yoyote na asiwe katika namna ya uangalizi fulani. Kwa hiyo nadhani hizo ni baadhi ya tofauti kati ya mwanamke au mtu ambaye ana ujauzito na mama mjamzito.
Asante sana mtaalamu kwa jibu lako zuri. Sasa kitu ambacho kingine tungetaka kufahamu sasa ni njia gani bora zaidi ambazo mama mjamzito angetakiwa kusaidiwa pindi anapokumbwa na msongo wa mawazo?
Njia tuseme hapa ni njia za kitaalamu. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza, kama itaonekana tayari ni changamoto imetokea, sababu hii tunaiona ni changamoto ambayo inatokea kuanzia miezi mitatu ile ya awali baada ya kupata ujauzito, I mean akiwa na ujauzito wa miezi mitatu mpaka pale atakapojifungua. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo linafanyika kabla ya kujifungua. Kwa hiyo njia pekee ambazo zitatakiwa kufanyika, la kwanza ni kwa sababu tushaona ni madhara tayari ishatokea. Sasa ni namna gani tunaweza tukafanya ili asijifungue mtoto ambaye atakuwa na matatizo kama hiyo, baada ya kuona zile changamoto hapo awali kwamba kufiwa, kufukuzwa kazi na kadhalika kama hivyo. Kwa mwisho wa siku tutagundua kwamba tunahitaji, tunasema kwamba kuna ile njia ya kwanza, unaona kwamba ni tiba ya mazungumzo, sisi tunaita ni talk therapy, tiba mazungumzo, talk therapy, tiba mazungumzo.
Manake
Na kitu kingine ni katika namna ya kuwasilisha ile taarifa kwa watu ambao watakuwa tayari wana take care au wanakuwa wanafanya uangalizi au wanamwangalia ile mama mjamzito.
na nikukatishe kidogo, samahani.
Ndio.
Umesema tiba mazungumzo kwa neno la
La kitaalam tumesema ni talk therapy. Talk therapy ina maana anaenda kwa mtaalamu kama mimi hapa, anaweza kani address au akafika kwangu akajaribu kuongea jinsi ilivyomtokea. Na maana tunasema kisaikolojia ile inakuwa ni hali tayari, inakuwa ni mzigo, anakuwa amekosa majibu. Tukumbuke kwamba msongo wa mawazo unatokana na hali ya kukosa majibu, kwamba unafika wakati unakuwa unashinda mzigo, anakuwa amekosa majibu. Tukumbuke kwamba msongo wa mawazo unatokana na hali ya kukosa majibu, kwamba unafika wakati unakuwa unashindwa, hilo huo ni mzigo tayari, ni matokeo tayari. Kwa hiyo kuna namna ambayo sasa akisha ni face me au akija kwangu au kwa wataalamu wengine ambao wanasema kwamba ni wataalamu wa tiba mazungumzo, wanaweza wakafanya wakampokea, wanasema ni therapist ambao wanaweza wakamfanyia zile, tunasema kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa ni CBT, tunasema kwamba ni cognitive behavioral therapy. Anaweza akafanyiwa hata ile huduma katika namna ya kuleta hali yake ya kawaida ya kiakili, sababu tayari inakuwa ni hali ya kiakili, inakuwa imeaffect ile akili yake. Kwa hiyo ilikuwa ya kwanza. Ya pili ndio kama hiyo, jinsi ya hata yeye mhusika yani jinsi atakavyopokea ile taarifa, aidha ameachwa na mume wake au ametelekezwa na watu wake wa karibu au amefukuzwa kazi au amefiwa hata na ndugu zake na kitu kama hicho. Kwa hiyo ni njia pekee ambayo vitu vinaweza vikafanyika au vikachukulika ili faeje japo kumtibisha au kumtibu mama mwenye msongo wa mawazo au mama mjamzito mwenye msongo wa mawazo.
Na asante sana kwa majibu yako mazuri. Pengine sasa una neno lolote la kitaalamu kuhusiana na saikolojia ambalo ungetaka kushare na watazamaji ambao wanakutizama kwa sahihi?
Ndiyo, neno lipo. Tukiangalia msongo wa mawazo mara nyingi waga ni matokeo, na kama ni matokeo lazima tujue kwamba tuwe tuna ufahamu au uelewa wa masuala au changamoto hizi zinazotokea katika namna ya afya ya akili, ikiwemo na msongo wa mawazo ambao unapelekea kweli mtu anakuwa na changamoto za kiakili. Kwa hiyo ningependa tu watu waelewe kwamba ni tunatakiwa tujue kwamba ni mazingira gani au ni hali gani au ni vitu gani natakiwa kufanyika, aidha kwa watu wetu wa karibu au kwa sisi wenyewe, kujaribu kuwaona wataalamu, kama sio wataalamu au kuna tiba nyingine za kuzungumza na watu, sababu mara nyingi wengine wamekuwa wakiingia kwenye shida hii sababu wamekuwa ni wakujitenga wakipata taarifa. Kwa hiyo kwa kuwa ni msongo wa mawazo au stress, imekuwa mara nyingi inamtafuna mtu siku baada ya siku, sababu unakuja kugundua kwamba kumbe changamoto angeipata kwa mtu kama angeenda kwa mtu akaongea naye au angekubaliana na ile hali. Wakati mwingine huwa ni hata yule ufinyu wa au ni uelewa tu wa jambo fulani linavyotokea au namna ustahimilivu wa kustahimili lile jambo lililotokea. Kwa kwamba ni binadamu tunatofautiana, kama tunatofautiana lazima sasa tukubaliane kwamba au tuone kwamba kumbe kuna haja ya kuona hata wenzetu, kujaribu kuongea, kujaribu kuwashirikisha watu, japo itaonekana kama unafanyaje unajizalilisha, lakini ni bora ukafanya hivyo kuliko kufikia hatua ambayo tunaona kuna watu wasi wengine wanajiua, unaona. Kwa hiyo ningependa tukumalizia, kama tunatofautiana lazima sasa tukubaliane kwamba au tuone kwamba kumbe kuna haja ya kuona hata wenzetu, kujaribu kuongea, kujaribu kuwashirikisha watu, japo itaonekana kama unafanyaje unajizalilisha, lakini ni bora ukafanya hivyo kuliko kufikia hatua ambayo tunaona kuna watu wasi wengine wanajiua, unaona. Kwa hiyo ningependa tukumalizia kwa kusema hivyo.
Na mtaalamu, nikushukuru sana kwa muda wako.
Aise, shukrani sana na nikushukuru pia kwa kuniamini na kunialika katika kipindi chako hichi.
Asante.
Asante pia.
Naam, nikushukuru sana mpendwa mtazamaji kwa kuendelea kutizama kipindi cha Afya Yako ambacho kilikuwa kina mada isemayo msongo wa mawazo kwa mama mjamzito. Pasina shaka umepata kujifunza mambo mengi kadha wa kadha. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na mtaalamu wa masuala ya saikolojia Bwana Mazedi Chalani ambaye amepata kuelezea vizuri sana kuhusiana na msongo wa mawazo kwa mama mjamzito. Basi nikushukuru sana mpaka kwa wakati mwingine. Ulikuwa nami Barnaba Benson, asante.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.